Ile ilikuwa haikuwa offside, lakini sio goli halali.
Tuelezee kivipi?
Kwa sababu gani? Pacome kabla ya returning, yani kuna uwezekano Pacome kafanya faulo ya kwenda kumzuia yule Rock The Rock kwenda kufanya majukumu yake, kwa sababu alichungulia hivi kama kama Rock anakuja, wakati Max na mpira akaja akamzuia, akakaa kwenye njia.
Yake.
Kwa Pacome alifanya foul kabla Max Nzengeli hajatouch ile, hajapiga ile mpira pa. Kwa hiyo ni foul before kule, yani inatakiwa iwe foul pale. Alafu mbaya zaidi ule mpira uliofunga kule, unaona, kwa sababu kamzuia kule, hata yeye akapata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo alicheza foul kabla hajafunga goli. Kwa hiyo ni foul ya wazi.
Nani analaumiwa hapa, kocha ama Razmeni?
Linesman, ndio maana Kamara akamfuata linesman. Linesman kwa sababu linesman alikuwa anaona pembeni. Refa kwa katikati. Ndio maana kocha refa kabla hajakaa katikati kwanza alimwangalia linesman. Linesman kakaa kimya, karudi katikati, refa kakaa katikati. Ya bwana.
Na kuna haja sasa kuwepo kwa VAR ama marefa wa nje kwenye dabi kama hizi?
Ndio maana watu timu nchi zilizoendelea wameweka VAR kwa sababu gani? VAR anapunguza makosa kama haya. Ambao unaweza kushangaa tu linesman kala hela akajisikia tu kuacha kitu kama kile akaingiza milioni 50. Lakini anaumiza watu wangapi? Sababu kuna timu zina propaganda kwa marefa hela, kwa linesman hela. Kwa wanaharibu mpira. Ndio maana sisi kwa Simba na Yanga waamuzi watoke nje. Bora watoke nje wachezeshe haki. Ingekuwa msala nje ingekuwa sio goli. Pia hata kama huwa hajapiga mpira, pia pale ngoma huko. Yaani ilikuwa ni kabisa mapema.